Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdi wa kulluna nataqallabu fi fadlihi wa na'imihi. La yahduthu hadithun wa la yaqa'u waqi'un wa la yajri jarin illa biqada'i Allahi wa qadarihi. Wassalatu wassalamu ala akrami khalqi sayyidina wa nabiyina wa imamina wa shafi'ina wa maulana Muhammad afdal abdi alladhi balagha al-ula bikamali kashafa duja bikamalihi wa jamali azuma jami'u khisalihi sallu alayhi wa alihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hizbihi wa ummatihi wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yawmi liqa'i. Wa ba'd, watukufu wa Islamu na wapenzi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza tunamshukuru Allah, tunamshukuru Allah Mola wetu ametuchagua usiku huu wa leo tuje kwenye huu uwanja kwa ajili ya kupata thawabu za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sie tumechaguliwa hivyo. Usiku kama mnavyojua una mambo mengi ya kufanya na kila mmoja analo la kwake usiku huu analifanya, yako ya halali na mengine ya haramu. Lakini sie tuliokuja hapa ndo tumechaguliwa kwa kazi hii ya kuja kuonyesha alama, thamani na hadhi na heshima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulipe kheri kwa kuja hapa, na zile khatawati tulizozitumia kuja hapa Mwenyezi Mungu aziingize katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama.
Amin ya Rabb.
Nataka kusema maneno mawili ikhtisaran shadidan. La kwanza, al-hurriyatul uzma, ni uhuru. Napenda niwakumbushe Waislamu wenzangu, nikijikumbusha na mimi kuhusiana na jambo linaitwa uhuru, al-hurriya. Mwanadamu kwa tabia yake na toka alipozaliwa akaja kwenye hii dunia, tabia yake inahitaji uhuru, na uhuru wenyewe uwe hauna mipaka. Hakuna binadamu anataka uhuru wake uingiliwe ingiliwe na mipaka, lakini lau kama mfumo huo wa mapenzi ya uhuru yasiyokuwa na mipaka ungeachwa uendelee, basi dunia ingeharibika. Na kusema kweli, sio dunia tu, hata hapa tulipoketi hivi sasa, tukiachiwa uhuru usiokuwa na mipaka, hii hapa itaharibika sasa hivi. Kuna mwingine sasa hivi utulivu unaouona ni kwa sababu kapunguziwa uhuru wake. Uhuru wake ukiachwa, atafanya mambo tutachukia wote, kwa sababu ndio binadamu tulivyoumbwa. Sasa uhuru wetu kuingiliwa na mipaka, tena kwa barnamiji alizoziweka Mwenyezi Mungu mwenyewe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio huu utulivu unaouona kwenye Maulid, ndio utulivu unaouona mitaani, ndio utulivu wa nchi na ndio utulivu wa umma. Kama mtu anataka aendelee kuwa mtu bora, mtu mzuri, Muislamu wa maana, aendelee kuheshimu uchache wa uhuru alionao, asitake kuwa na uhuru zaidi ya huo alionao unaopita mipaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka barriers, ameweka hudud za uhuru wako. Mpaka wa kwanza uliokuja kukupunguzia uhuru wako ni mamlaka kuu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah kaja kupokonya uhuru ulionao baada ya kukupangia sheria, akasema hili fanya, hili usifanye, hiki kula, hiki usile, hebu hili kunywa, hili usinywe, nenda hapa, hapa usiende.
Allah akakuwekea mipaka, uhuru wako uwe na mahala unapoishia ili uwe mtu mzuri. Lau ungeachwa tu na uhuru, uende utakako, useme utakalo, mbele ya mtu mtakaye, ufanye chochote, wewe ungekuwa mtu mbaya sana, lakini vile vile dunia hii ingeharibika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia eneo la pili lililokupunguzia uhuru wako ni mamlaka ya wazazi. Wazazi na wao wakapewa nafasi na Allah wayapunguze mamlaka yako na uhuru wako. Ndugu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tunaihifadhi sote hapa ametuambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kwa mujibu wa hadithi hii, wale wazazi wako ni wachungaji wako. Allah amekupa wazazi ambao hukuwachagua wewe. Hakuna mtu aliyechagua baba yangu awe fulani, mama yangu awe fulani. Wazazi wako wamekuchagulia Allah Subhanahu wa Ta'ala ili wakuchunge na kukuchunga yenyewe wakupunguzie uhuru wako. Na nyote mnajua majumbani tumezaliwa tumekuta miiko na mipaka. Mtoto ukiwa nyumbani huruhusiwi kutenda hili, huruhusiwi kusema hili, na zamani mipaka hiyo iliheshimiwa. Watu wazima wako hapa wanajua. Siku hizi mambo yanaharibika kidogo. Zamani walipokaa watu wazima, sio tu kama wewe utachangia maneno, kuna wakati hata huruhusiwi kuja kukaa nao. Zamani unapunguziwa uhuru, na ukibahatika kukaa nao yalikuwa yanakutosha macho yao tu kuwa yanakueleza ufanye kitu gani. Alabibu takfihi ishara. Zamani watu wakilelewa kwa jicho umeamrishwa, liko jicho mzee akikutizama zama hizo, ukilitizama jicho unajua hapa anafukuzwa, kwa jicho hili sitakiwi kuendelea kukaa hapa. Mamlaka yanapunguzwa na uhuru. Siku hizi limeondoka hilo. Ukimtolea macho mwanao siku hizi naye anakutolea ya kwake, na pengine yale ya mwanao yatakuwa makali kuliko ya kwako. Na hata kuuliza mzee, mbona macho hivi unauma, unapata homa kidogo? Kwa sababu zama za leo liko tatizo la kutaka uhuru usiokuwa na mipaka. Zamani uhuru wetu ulipokonywa kwa macho ya ikhwani. Tizama barnamiji za kula na watu wazima. Si tumekula na watu wazima. Mtoto ukibahatika kula na watu wazima zama hizo, namna ambavyo huna uhuru mutlaka, huwezi mtoto kwenye sahani ya watu wazima ukaanza kuwa wa kwanza kuparamia nyama. Yaani ukikaa tu ushafika unakuwa kama mvuvi wa samaki, unaanza kuparamia nyama. Utatizama kwa jicho moja na utajua nimekatazwa hichi kitendo. Sasa hivi ukikaa na watoto wa miaka hii, kwa kuwa hawataki kupunguziwa uhuru wao, wewe mzee ukizubaa hupati nyama hata moja, watoto washakula zote, kwa sababu jili hii ni jili inayotaka uhuru usiokuwa na mipaka, na uhuru usiokuwa na mipaka khatirun jidda. Mamlaka ya pili ni mamlaka ya wazazi. Mwenyezi Mungu akaona inaweza kuwa tukampuuza yeye kama inavyoendelea sasa, au tukapuuza wazazi. Akaweka mamlaka ya tatu, ni mamlaka za nchi. Allah ameweka mamlaka za nchi. Na ukisoma hadithi ya Sahihi Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, as-sultanu dhillullahi fil ardi yawi ilayhi al-fuqara wal masakin wa yantasiru ilayhi al-madhlumuna. Utawala wa nchi, kiongozi wa nchi ndiyo kivuli cha Mungu hapa ardhini. Wanakimbilia kwenye kivuli hicho maskini na mafakiri, na wanakwenda kutafuta nusura watu walioonewa. Kuna watu kwa sababu ya kutaka uhuru usiokuwa na mipaka watakuonea, watakuonea kwa sababu washamdharau Mungu, walishawadharau wazazi. Lakini angalau ikiwepo serikali, utakaa na jirani yako hakufanyii ubaya kwa sababu ya serikali ipo. Uhuru, polisi yupo, Sheikh Tasha anasema yupo. Kwa hiyo utakuwa huibiwi, angalau kuna serikali. Mifumo ya kimungu Subhanahu wa Ta'ala imekuja kwa ajili ya kutupunguzia uhuru. Na swala yangu kwenu usiku huu, TUUHESHIM UHURU MDOGO TULIOPEWA ili tuendelee kuwa watu wazuri. Lakini mtizame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, amewakuta Maka watu pale kazi yao kuoneana, kwa sababu ni uhuru usiokuwa na mipaka. Uhuru ulikwenda pale Maka mpaka kiasi ambacho Mtu akipata mtoto wa kike kwa namna alivyo huru, anakwenda kumfukia ardhini. Idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Hii ilikuwa ni kosa la uhuru, walikuwa watu na uhuru hauna mipaka. Amekuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kuondoa uhuru wa namna hiyo. Lazima mwanadamu aishi na mipaka ili aendelee kuwa mtu mzuri. Nataka kukaa chini tumuheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ndiyo wa kwanza, uhuru wetu upungue, lakini tuwaheshimu wazazi wetu, uhuru uzidi kupungua, na tuziheshimu mamlaka zilizo juu yetu, uhuru uzidi kupungua zaidi. Ukiwa na uhuru mdogo ndio unakuwa mtu mzuri. Uhuru wako ukizidi, wewe ni mtu mbaya katika mujtama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.